So ukaquit hii job ya Fundi Frank.
Poetry, nasoma vitabu. Ile ya Fundi Frank no, Fundi Frank alifika. Fundi Frank alikuwa mseasonal. Alikuwa mseasonal juu at some point alinipush nikaanza kufanya job fulani ya kuosha vyombo. Nilikuwa naoshaga vyombo kwa hoteli.
Isa jo nakucheka.
Eh?
Isa nakucheka jo.
Si life yako.
Buda umekapitia.
Eh, nilikuwa naosha mavyombo kwa hoteli.
Yani umesurvive mob justice, kwanza sikukuuliza hii bill ya stima ilikuwa dongapi on average?
Ilikuwa so 4, so 5. Na ukicheki hata nikipia nayo so 4, so 5, hiyo time tulikuwa nalipaga tokens, tulikuwa nalipaga na mita.
Oh.
Na hiyo siku unaweza letewaga, ulikuwa unaletewaga saa zingine bili unashangaa rada.
Eh, ni postpaid eh.
So nilikuwa naonaga hata stima ikiwaka hivi naizima tu juu inanikatia hii ndio yangu mnatumia.
Elewa.
Ikafika
Ishi kwa nguvu
Poverty.
so mimi
za macho.
Yeah.
saizi tuko hapo na msizi wangu, tuko na msizi watatu. Msizi wangu mwingine alikuwa anaishi, sababu nakwambia tuliseparatishwa.
Eh.
Msizi wangu mwenye anafollow, msizi wangu wa nne mwenye alipass, alikuwa na wajunior wawili na alikuwa anaishigi na uncle yangu fulani huko Muhoroni.
Mm.
So tunacheki tushaanza, sizi anachapa, sizi yangu ni salonist, my hairdresser. Anachapa job huko, anapiga job huko Makadara, na mimi napiga job, mimi nilikuwa naenda mjei, so tunapatanaga jioni. Jioni anakuja na magedheri mbili tatu, tunakula, tunalala, kesho yake tunaendelea na life. So nikaanza kumfuata huko penye anaishia, namsindikisha. Si sababu sasa siendi mjei, ameniambia nisiende mjei. So namsindikishanga akifika huko. Juu sina kitu ya kudu.
Unu sister kolo alipass?
Ama sisi mwenye ameni host. Mwenye amenipass, ndamleta kwa, anakuja hapa kwa nyama.
Oh.
Anachapaga, nampelekaga huko. Nikienda huko napatana na mzee Fundi Frank.
Oh.
Fundi Frank ananipea job. Sasa mimi nafanyaga ma finishing kwa manguo zake zenye analetea wasee, naeka ma button, ma press button, manini.
Oh, okay.
Nachapa na ujusa yeye anijui kama msanii na anijui kivyovyote. Namuonaga tu namcheki most of the time. Alikuwa ana cloth line zile za jeans zile. Mimi nilikuwa nafanyaga ma finishing. Nachapa, naanza kupata tudo, tunachikia, sizi yangu pia yake inajipa. Sizi yangu niko na masizi wawili naishi nao. Huyu mwingine pia yake inajipa, juu yeye anaitoga majob na ma client, yeye ako ana salon, yeye anapigiwa na clients, anamaliza na yetu hapo na pale. Kameanza kujipa, sisi basi tutile sizi yetu mwingine anaishi na uncle yangu, namuitanga na wajunior wake wanakaa wana stay. Wanakaa wana stay. Ile yangu kidogo napatanga inaanza kusonga. So nikamwambia sizi, nataka kuanza kwenda. Sidhani kama naweza ishi hivi because na feel like kwani every day nakuwa nawakia watu job. Nikasema juu mimi sija nimefika class 8 na nimeenda college hizo mwaka nimeishia, nimemanage kupata hizi but sijaiwahi job. But then again I feel like path yangu inaweza change. Nikamwambia sizi yangu inaweza nipea 2 years. Inaweza nivumilia 2 years to 2. Nikaanza kwenda place inaitwa St John Library Korogocho.
2 years uliomba sister ko 2 years ufanye nini?
Niishi tu kwake nikisoma.
O
Siwezi afford kole bila kuchipin juu nisikuwe na hiyo pressure.
bila kuchip in.
Akasema sawa haina shida. Juu hizi nipeleka kole. So nikaanza kwenda coach na kabag fulani, nasoma vitabu, naandika rhymes, nasoma vitabu, naandika poetry, nasoma vitabu.
So ukaquit hii job ya Fundi Frank.
Ile ya Fundi Frank no, Fundi Frank alifika. Fundi Frank alikuwa mseasonal. Alikuwa mseasonal juu at some point alinipush nikaanza kufanya job fulani ya kuosha vyombo. Nilikuwa naoshaga vyombo kwa hoteli.
Isa jo nakucheka.
Eh?
Isa nakucheka jo. Buda umekapitia.
Nilikuwa naosha mavyombo kwa hoteli.
Yani umesurvive mob justice, umedu mjengo karibu dedishe msee, umefanya tailoring, engineering, mjengo.
So ni nini kujifind?
Zizi, yani ni funny.
Nasema hizi zote ukiziviona ziweka hivyo, na remember because ni
Yeah, ni funny. Ni funny cause one thing, like you can never know someone, eh, till they tell you their story, cause Buddha uko resilient.
Eh?